Asifiwe sana. Kwa majina yangu naitwa Mwinjilisti Naomi Boniface, nimeokoka na mpenda Yesu na Yesu ni Bwana. Unahitaji kunifuatilia YouTube, andika Injili ya Utakaso na Kufunguliwa. Niko mahali hapa kwa ajili ya kukuletea habari za Yesu Kristo Mnazareti. Karibuni sana tujifunze maneno ya Mungu, maana neno la Mungu ni chakula cha rohoni. Bila Mungu hatuwezi. Watu wa Mungu, tunapoleta Injili tunakutana na vita kila mahali. Kila mahali tunakutana na vita. Watu watatuita makahaba, watu watatuita hatuna akili, lakini mwisho wa siku kwamba tunaye Baba. Hakuna aliyemtumikia Mungu, Mungu akakuacha. Tunapitishwa kwenye moto, tunapimwa imani. Yawezekana huko mahali hapa, ndugu yangu, umekata tamaa. Kuna vitu vingine unajiuliza, kila ukijaribu kuongea na ndugu wanakuona hufai. Ngoja nikwambie, ni wakati wa Yesu tu. Iko siku watakujua wewe ni nani. Yawezekana umezunguka kwa waganga, umetumia mafuta kwa mitume na manabii, mafuta na maji, lakini hujapata jibu. Jibu ni Yesu Kristo Mnazareti. Basi yeye ndiye Bwana wa vita. Basi watu wa Mungu, tunaingia kwenye neno. Haleluya. Tunaingia kwenye neno la uzima. Tuombe mahali ulipo. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti na kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, tazama sana wakati kama huu tuko mahali hapa Baba kwa ajili ya kusikia neno lako. Tunaomba Bwana utujaze nguvu ya Roho Mtakatifu. Bwana, kwa zaidi ya yote ututupiganie usiku na mchana. Mapepo yashindwe, kazi za kuzimu zishindwe, roho za mafarakano kwa watu wako Baba, kwenye ndoa, kwenye biashara, kila mahali Baba, kwenye familia, tunazikataa hizo roho kwa jina la Yesu Kristo Mnazareti. Tunaharibu na kusambaratisha kwa jina la Yesu Kristo. Tunaachilia moto wa Roho Mtakatifu kwenye nafsi za watoto wako Bwana. Kapenye kwa mama huyu, kwa kaka huyu, kwa dada huyu, kwa kijana huyu, kazungumze naye Bwana. Mateso alionayo muda mrefu ninakwenda kuvunja na kuharibu. Ndoto chafu zote ninateketeza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaharibu kila milango yote ya kuzimu, ninavunja vunja mipango ya ibilisi, ninavunja vunja madhabahu za waganga wa kienyeji na wachawi katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Kwa mtu ambaye uko rohoni utapenda neno la Mungu. Kwa mtu ambaye uko mwilini utachukia neno la Mungu. Ndugu yangu, pumzi tulio nayo hii, tukitafakari, tulikuwa na wenzetu, tulicheka nao, tulisalimiana nao, lakini leo wamelazwa, anapumulia mashine. Unajiuliza kwamba mimi ni nani? Lakini sisi Mungu anatutetea usiku na mchana. Tunashindwa kumtii Mungu, tunashindwa kunyenyekea, tunashindwa kuwa wasikivu, bali tunakuwa tukimwazia mabaya. Hebu jiulize, ulisoma nao watu wangapi na leo umebaki chuoni huna rafiki? Ulikuwa na jirani yako unayempenda, mnaishi kama ndugu, anakuthamini, unamthamini, lakini leo huko naye tena. Hebu jiulize, ni neema ya Mungu tu ndugu yangu. Hebu fika mahali, tafakari neno la Mungu, tafakari Yesu Kristo, hebu mwazie mema. Tulicheka nao, hatuko nao tena. Wengine waliaga wanakwenda kibiashara, hawajarudi tena. Wengine nao walisema tunasafiri, hawajarudi tena. Wengine nao tulikutana asubuhi tukaagana, anasema ninaelekea kazini, hajarudi tena. Mimi na wewe ni nani? Yaani mimi na wewe ni nani? Ni kwa neema ya Mungu tu. Wateule ni kwa neema ya Mungu tu. Hivyo alivyo ni kwa neema ya Mungu tu. Cha ulicho nacho ni kwa neema ya Mungu tu. Watoto ulio nao ni kwa neema ya Mungu.
Kuna watu wanaenda hospitali kujifungua, cha kushangaza wanarudi hawana watoto, na wengine wanapotea moja kwa moja. Lakini wewe Mungu kupigania, unaingia leba, unasukuma, unakuja na mtoto. Wewe ni nani? Ni kwa neema tu. Hebu mtafakari Mungu kwanza, mwambie Mungu asante, sivyo jinsi nilivyokuwa. Mwambie Mungu asante. Wako wengine walizaa watoto wao toka amejifungua yuko hospitali mpaka leo mtoto hajawahi kutoka. Ni kwa neema ya Mungu tu. Fika mahali tumheshimu Mungu, fika mahali tumwazie mema. Mwambie kati ya watu wote Baba waliokuwa na mimi niliokuwa nikiwaona leo siko nao, mimi ni nani? Mimi ni nani mpaka unipe upendeleo kiasi hicho? Si kwamba ni bora sana kuliko wale ambao wanakufa, si kwamba mimi ni zaidi kuliko wale ambao watoto wao wanawaacha hospitali, si kwamba mimi watoto wangu ni bora, wanapanda vyombo vyenye moto wanaelekea mashuleni, unawapigania Baba, wanarudi salama. Mimi ni nani? Tafakari sana Mungu, alafu ujue kwamba kumbe Mungu ni wa thamani. Mungu ni wa thamani katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watu wa Mungu, tunakwenda kusoma Samueli, kitabu cha Samueli wa kwanza. Tuko mahali hapa tunapoleta Injili, kuna roho za watu zinafunguliwa, lakini kuna baadhi wanatuhukumu na kusema kwamba tunaongozwa na mapepo, wala tuna Roho Mtakatifu, wala tunapenda pesa, wala tuongozwi na chochote. Tumejaa laana, tumejaa kiburi, eti tumejaa matukano. Sisi tutabarazi na kusema tusamehe. Tusameheni sana, kwa maana aliyo ndani ni Mungu, ndiye anafanya kazi. Mimi ni nani? Mimi ni mtumwa nisiyokuwa na faida. Leo nitaambiwa ninaongozwa na mapepo. Leo nitaambiwa kwamba ninapenda pesa. Leo nitaambiwa kwamba mimi ni mtu wa kulalamika, wala sina Mungu. Kuna watu niliwaongoza katika huduma na nikawaongoza kabisa jinsi ya kumshinda shetani, na nikawaelekeza Roho Mtakatifu jinsi anavyosema, lakini baada ya siku ninaambiwa sina Roho Mtakatifu, ninaongozwa na mapepo. Maana yake hata Mungu ninayemtumikia ni Mungu wa mapepo, lakini yote ayajua Mungu. Lazima tutupiwe mawe tu, lazima tupitishwe kwenye moto. Na alifunga na alijinyima kula na kunywa kwa ajili ya ndoa za watu, kwa ajili ya watoto wa watu. Mtu yuko leba anasema, mtumishi, ninasukuma lakini njia hamna. Lakini unamwambia neno la Mungu, hebu fatiliza neno hili. Anafatiliza, anapata mtoto, lakini bado unamwelekeza. Mungu kanielekeza, sema vitu vitano ambavyo vipeleke mbele za Mungu. Oh, andika mahitaji matano. Lakini leo unaambiwa kwamba unapenda lawama, wewe unapenda pesa, wewe unaongozwa na mapepo, wala si Roho Mtakatifu. Bana, nitaihubiri injili ya kina Paulo, kina Petro, kina Stefano ambao walipigwa mawe, lakini waling'ang'ania Yesu, walimlilia Yesu. Maana mimi ni mtumwa, leo nipo, kesho sipo. Ninajua makao yangu ni kwa Baba, wala si hapa duniani. Hapa hakuna mwanadamu awezaye kunipa taji, maana taji langu liko mbinguni. Hiyo siku ya mwisho nitakaguliwa mlangoni. Kabla sijapitwa nitachekiwa na malaika. Je, nilihubiri injili ya kweli? Niliwaambia watu watubu dhambi, kumaanisha kuacha. Je, niliwaambia watu wavae mavazi ya kustiri miili zao? Je, niliwaambia watu waache michanganyo, waache mafuta na maji? Yote hayo nitaulizwa siku ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Tusome maandiko. Tusome maandiko katika Samueli. Yawezekana na simu yako ina Biblia, ninakuomba tusome neno la Mungu.
Sura ile ya kwanza mstari wa 10. Maandiko yanasema, na yule mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, alimwomba Bwana akalia sana, akaweka nadhiri, akasema, E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utalitazama teso la mjakazi wako na kunikumbuka mimi mjakazi wako, wala usinipite wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mme, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikiria kichwani kamwe. Haleluya! Huyu mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, alikuwa ni mtu asiyezaa, hivyo alichekwa sana, alizalauliwa sana, alionekana si kitu. Yawezekana dadangu, mamangu, kakaangu uko mahali hapa, kile unachokifanya wanakuona wewe si wa kufanikiwa, wanakuona wewe si mtu mwema, wanakuona wewe si bure, wanakuona wewe huwezi kufanikiwa. Hivyo ndivyo walivyo wanadamu. Ngoja nikwambie, angalia msalabani tu, mwangalie Yesu Kristo Mnazareti. Yawezekana katika familia ndugu zako wamefanikiwa, lakini wewe bado unapambana na maisha, lakini bado wanakucheka, wanakuona wewe si wa kufanikiwa, wala wewe Mungu amekusahau. Ngoja nikwambie, njia za Mungu ni tofauti na njia za wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Mawazo ya Mungu ni tofauti na mawazo ya wanadamu. Yawezekana uko kwenye nyumba ya kupanga, kila wakiangalia anasema kula kwake kwa shida, huyu anaweza kusomesha watoto, huyu hatafika mbali. Ngoja nikwambie, kati ya watoto watano, tamka maneno ya imani, mwambie hapa Mungu, lazima nipate watu wakubwa hapa wenye kukutumikia, wachungaji na maskofu wawepo, wahasibu wa benki wawepo hapa. Tamka maneno ya imani, alafu mabaya yatawarudia wao. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Watakucheka sana mama, watakucheka sana kijana, watakucheka sana kaka, kwamba huyu naye katika kuoa kweli, huyu anaweza kuoa, huyu anaweza kukaa na mwanamke huyu, kula kwenyewe kwa shida, huyu ana vigezo gani? Ngoja nikwambie, yuko mwanaume mwenye adabu, yuko mwanaume mwenye mwanamke mwenye heshima, tena atakayekuzalia matunda yaliyothabiti. Haleluya! Achana na wanadamu, acha wakupake matope ili Mungu apate njia. Acha walichafua jina lako. Kuna wakati utafika utasafisha, maana Mungu atakusafisha na utang'ara kama dhahabu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Atakuhifadhi kama mboni ya jicho, atakutunza tu. Biashara yako ambayo unatembeza mandazi, unakaanga miogo, wanasema huyu huyu naye huyu huyu huyu, hapana. Vitumbu amepika mpaka kababuka. Yani wewe nani wa kufanikiwa huyu? Sisi mbona tumefanikiwa? Yani sisi na sisi tuko ofisini. Ngoja nikwambie, elimu bila Mungu ni sawa na kazi bure. Unayemcheka ndani yake ana hekima ya Mungu. Iko siku utakosea njia na utamsalimia shikamoo. Maana uko na waza huyo, yani matoto yenyewe yanaendaga shule, yamevaa nguo zimepapuka papuka, unafikiri ana uwezo. Sasa darasani yule ni kichwa, wa kwako ni mkia. Bwana Yesu asifiwe. Njia za Mungu ni tofauti na njia za wanadamu. Hana kalia sana, akapiga magoti akasema, e Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utanisikia ili mjakazi wako na kunipatia mimi mtoto mme, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikiria kichwani kamwe. Maana yake alisema magonjwa, shida, laana, mikosi, mitego, kila laana ambazo zinatamkwa, hajalishi watatamka watu waliookoka, hajalishi watasema watu wa mataifa, lakini mwanangu atasoma, mwanangu atakuwa mtumishi mkubwa. Hatimaye Samueli akawa mtumishi wa Mungu. Haleluya, watu wa Mungu, haleluya. Usikate tamaa, kikubwa ni kuacha dhambi. Acha dhambi. Nakumbuka wengine tulipokuwa tumeokoka, tuko tunaomba, wanasema naomba, naomba, Katika uzao wako lazima niwaponye kwanza watoto wako, halafu kisha nikusafishe, nikupitishe kwenye majaribu, nikupitishe kwenye kukataliwa, watu wakuone wewe choo, watu wakuone wewe ufai, watu wakuzuria mabaya, watu wakutenge, watu wakufukuze. Kasema asante Yesu, wakafukuza. Kama unataka chagua kitu kimoja. Kama unamtaka Mungu na kazi, unachagua nini? Tutaona unamtumikia Mungu bila pesa, wewe unafika mbali. Mungu huyo ni wa mapepo. Ndugu zangu, nilikuwa nikinunuliwa nguo na masimango kibao, ukivaa kidogo huyo atakayepiga simu, umemwona mimi hapa alikuja mwembamba kama stiki, leo anakula kwangu. Yaani nakwambia haya magauni unayomuona ye mimi ndo nimempa gauni yenyewe, ukiangalia haina utukufu, ni kimini. Yaani niko uchi katika ulimwengu wa roho, lakini ninasema ukinunuliwa kanunua kwa hiari yake. Lakini cha kushangaza kwamba mitaani unasikia wewe, halafu wewe unaonekana maskini. Unajua wewe umenunuliwa mpaka mwanandani. Ay. Nikasema Baba, hebu niondolee mzigo wa umaskini, niondolee umaskini Baba. Nilimwambia Yesu, niondolee umaskini, nimechoka Baba. Watu wamekuwa wakijitoa, wanasema wameninunulia mwanandani mimi, na maana maisha yangu wote wanajua mimi sina uwezo, hata huyo mwanandani wa 500 siwezi. Baba nitoe, Baba nitoe. Maombi yale yakawafanya watu watoke ndani. Natupigia kelele kutwa nzima tulali, wewe unalia, unalia, Mungu aweza kusikia. Ndugu zangu, wale wanaokusema wewe kwamba wewe dada hutaolewa, ngoja nikwambie, kanuni ya Mungu waga ameandika hivi, wanadamu wanasema moja kujumlisha moja ni mbili, lakini yeye Mungu anasema moja kujumlisha moja ni moja tu. Ambaye ni namba moja ni Mungu tu, hawezi kuwekwa namba mbili. Amepanga wewe ni wa kubarikiwa, amepanga iko siku anakupitisha kwenye majaribu kwa wakati. Ndio maana unaona watoto wako wanaumwa, wanafeli mitihani, kuna jaribu ambalo unapitishwa tu. Ndio maana umekataliwa dada, ndio maana umekataliwa kijana, unapitishwa kwenye jaribu tu, na hilo jaribu kishapita utang'ara kama almasi. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Tubu dhambi kumaanisha kuacha. Unaota ndoto chafu, unaota ndoto unafanya tendo la ndoa, unaota unakula chakula, unaota unaongea na watu waliokufa muda mrefu, unaota uko kwenye vijumba vya ajabu ajabu tu. Ndugu yangu, katika ulimwengu wa roho umeibiwa. Tafute Yesu Mnazareti, tafute Yesu aseme na wewe, tafute Yesu atengeneze familia yako, au atengeneze watoto wako wanaofeli mitihani. Iko siku utaitwa kwenye mkutano au kwenye kikao cha kina mama, kwenye kikao cha kufunga shule, kwenye wakati wa kupokea ripoti, mnaambiwa mtoto wako ameshika nafasi ya juu. Ndugu yangu, utalia. Mtafute Yesu apenye maishani mwako. Wale wanaosema wewe ni mlala hoi, unakula kwa shida, unalala kwa shida, watoto wako wanaishi kwa shida, yuko mwamba mfalme wa amani aliyekupa watoto hata kunyima kamwe. Kikubwa ni kutubu dhambi, kumaanisha kuacha. Acha michanganyo, vaa mavazi ya utakatifu ili baraka ipenye kwako mama, baba. Vaa kiutakatifu. Kuna watu tulikuwa na suruali sana, kumbe hazikuweza kutusaidia chochote. Tuko utumwani. Na wa mtu akikuuliza unamwambia jamani, Mungu anaangalia roho, angalii mwili. Mungu wa Elia, kila anayekuja kukuhubiria, lakini wewe dada uvae vizuri, nakwambia wewe unanifuatilia. Mungu anaangalia roho, angalii mwili. Wakati yeye amesema wewe ni hekalu la Bwana, ukichafua mwili wako na chafua hekalu la Bwana, kwa maana Mungu yuko ndani yako. Hiyo roho haikuwekwa na wanadamu, imewekwa na Mungu. Pale tulipoacha sasa mavazi ya Yezebeli, vita vikainuka.
Yaani unamsalimia mtu aitikii. Nakwambia wewe una sifa gani ya kunisalimia mimi? Kwanza mimi nimesoma, naweza kuambatana na wewe kinyago mkubwa. Nikasema kumbe katika dunia hii Mungu aliumba wanadamu na vinyago. Kumbe na mimi Baba kinyago kinaweza kupumua. Nikaona kabisa kama nimekata tamaa kabisa. Yaani kuna wakati mtu wa Mungu unaweza kukata tamaa ghafla. Nikawa nikivaa nguo najiona mimi kinyago kulingana na lile neno nishakwisha kutamkiwa. Sasa ninajiona kinyago, sasa atatembea kwa wanadamu. Wao ukiivisha chakula ni mimi nabeba changu naingia chumbani, maana ni kinyago. Yaani lile neno, kumbe maneno yanaumba. Nikakaa nikawa nikiwaona watu ninawaangalia, nikasema Baba, mimi kinyago sasa nitakaa na hawa nazungumza nini? Ndugu zangu, maneno yanaota, maneno yanaumba. Kuna wakati unaweza ukamtamkia mtu neno akakata tamaa, hata kama alikuwa ameokoka, unajikuta kwamba anapungua kiroho. Lile neno umemwambia yeye si mtu wa kufanikiwa,